Fala tazalu hasanatuhu fi mazidin, mema yake hayaachi kuwa mengi, yani yenye kuzidi. Fa inna min thawabi alhasanati alhasanata ba'daha, kwani katika malipo ya jema ni kupewa njia ya kufanya jema jingine baada yake. Kama anna min iqabi sayyi'a as-sayyi'ata ba'daha, kama vile katika adhabu ya ovu ni mtu kufanya ovu baada yake. Na hili jambo liko wadhih jiddan kuwa yule mwenye kufanya jema atafanya tena jema, na jema hili litazaa jema lingine. Kila anapofanya mema azidi kufanya mema na mema, bimaana lile jema analolifanya lamwambia mwenzake katika mema njoo. Kama vile ovu akilifanya ovu, lile ovu huita ovu jingine. Na ndio ukaona mara nyingine mtu akiwa muovu aendelea kufanya maovu na madhambi, hasimami, baada ya dhambi hii dhambi hii, baada ya dhambi hii dhambi nyingine. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kulisimamisha jambo hili, kufanya nini? Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, jibidiishe ukifanya ovu, jibidiishe ufanye jema ili lisiendelee lile ovu. Sababu mara nyingi ovu laita ovu, ovu laita ovu. Yatosheleza kuwa baada ya ovu wafanya ovu ni adhabu. Wallahi ni adhabu. Kuna watu wengine hawajui,